Karibu, tuko kwenye maombi ya miezi mitatu ambayo yana jambo maalum sana la kile Mungu anachotaka akiachilie kwa muda na wakati huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakati Mungu anapokuwa na hitaji kubwa moyoni mwake la kufanya hapa duniani, utafuta kiwango kikubwa cha maombi ili kusababisha. Mesikia hiyo sentensi? Wakati Mungu anapokuwa na hitaji kubwa moyoni mwake kwa ajili ya dunia, utafuta kiwango kikubwa cha maombi ili kusababisha kilichoko kwenye moyo wake kifike duniani. Ukiona Mungu anaitisha maombi sana, ana jambo moyoni mwake kubwa sana analotaka aachilie. Mungu wetu asifiwe. Bado tutaendelea na lile somo la ufalme wa Mungu duniani na viashiria vyake. Ni hitaji la Mungu duniani kutaka kuitembelea dunia kwa ufalme wake tena. Na awamu hii atakuja kwa viwango ambavyo havitakuwa vya kawaida. Na lengo ni kulikamilisha kanisa ili aweze kuondoka nalo. Lengo ni hilo. Dunia inaenda kuguswa tena na Mungu na ufalme wake, lakini kwa lengo maalum sana. Kwa sura ya kanisa iliyoko sasa, Bwana wetu Yesu Kristo akirudi ataondoka na wachache sana. Kwa sura ya kanisa iliyopo sasa, sio mahali pamoja, sehemu kubwa duniani, Bwana akirudi ataondoka na watu wachache sana. Ule wivu wa Mungu na watu wake na namna ambavyo Mungu anatupenda, atakuja kwa namna ambavyo ujio wake utainua jeshi lake na kuliongeza jeshi lake kabla hajalitoa duniani kulipeleka mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna ujio wa ufalme wa Mungu, lakini kwa kusudi maalum sana, hasa kwa ajili ya kanisa. Na hilo jambo ni kama liko sio mbali sana, ni kama hatua zake haziko mbali sana hilo jambo kuja, lakini linahitaji kiwango kikubwa cha maombi ili kuweza kuliruhusu litokee. Na ninamshukuru Mungu, kama ulikuwa uwanjani ukimsikiliza mwalimu, mwalimu alikuwa anaongelea juu ya uamsho na maombi, na tunaongelea juu ya ufalme wa Mungu na maombi. Elewa, uamsho ni chombo ndani ya ufalme. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna vitu vingi, kuna vitu vingi, na uamsho ukiwa mojawapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na elewa, uamsho sio kwa ajili ya watu walioko duniani. Uamsho ni kwa ajili ya watu wa Mungu walioko ndani, ambao wamelala, wanaotakiwa kuamshwa kwa ajili ya kuwa tayari kwa jambo fulani. Mungu wetu asifiwe. Nafikiri kuna wakati nilishawahi kufundisha juu ya uamsho kipindi cha hapa nyuma, nilipokuwa nikifundisha ile somo la amka wewe usinziaye ufufuke katika wafu na Bwana atakuangaza. Sasa siendi huko, namshukuru Mungu aliyempitisha mtumishi wake huko. Lakini tunaenda na kipengele cha ufalme wa Mungu duniani na viashiria vyake. Ile jambo tulianza mwaka jana mwishoni kwenye kongamano, na kila nikitaka kuacha kuingia kwenye jambo jingine, Roho wa Mungu ananikamatia hapo kwa sababu ni hitaji la moyo wa Mungu kwa sasa. Na Mungu anatafuta watu ambao watasababisha hicho kilichoko kwenye moyo wake kiweze kudhihirika kutoka kwenye moyo wake kije duniani. Na namna ya kuweza kuleta ufalme wa Mungu duniani ni kiwango kizuri cha maombi yanayoombwa na kanisa kama chombo cha ufalme. Kanisa ndicho chombo cha ufalme wa Mungu hapa duniani. Ndiko mahali Mungu anakotarajia apitishe ufalme wake ili ufalme wake uweze kumove kutoka hapo kwenda kwenye maeneo mengine. Mungu wetu asifiwe. Kanisa ni kama airport ya ndege ya Mungu inaitwa ufalme, ili hiyo ndege iweze kushusha vile vitu vya ufalme viweze kufanya kazi hapa duniani. Na kanisa lisipokuwa katika nafasi yake, vitu vya kimungu duniani huchelewa. Kanisa likisimama vizuri kwenye nafasi yake, vitu vya kimungu hutokea. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6, maombi na ufalme wa Mungu. Waliokuwepo kwenye uzinduzi wa Jumanne, ndicho kipengele tulichoanza nacho Jumanne. Jumanne ndio tulizindua. Jumatano hatukuweza kuendelea kwa sababu ya semina, lakini Jumanne ndio tulianza hiyo topiki ya maombi na ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwamba tukizungumzia ufalme wa Mungu duniani, moja ya kitu cha muhimu sana ili kusababisha ufalme uonekane ni maombi. Ni maombi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maombi ya kipwaya, ufalme na wenyewe unapwaya. Maombi yakiwa na nguvu, ufalme wa Mungu unakuwa na nguvu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu utafananaje unategemeana na unaombewa kwa kiasi gani. Ili uje ni maombi, ili uendelee kudumu ni maombi. Tunauleta ufalme wa Mungu kwa maombi, tunauendeleza na kuhudumisha kwa maombi. Ili ufalme wa Mungu udumu, lazima maombi yawe ya kudumu. Haleluya. Na ile Jumanne nilikwambia kitu Mungu amekosa si waombaji. Kitu Mungu amekosa ni waombaji walinzi. Jumanne nilikwambia kwamba kitu Mungu anakosa si waombaji wa kuomba. Anakosa waombaji wa kuomba ambao ni waombaji walinzi, wenye uwezo wa kusababisha kitu cha Mungu kitokee na kiendelee kuwepo, sio waombaji wa kawaida. Maombaji wa kawaida ni mtu anayeweza akaomba kwa msimu fulani na msimu mwingine asiombe. Anaweza akaomba kwa kipindi fulani na kipindi kingine asiendelee kuomba, au akiomba lakini si kwa viwango tena. Lakini muombaji mlinzi yuko kwenye zamu daima. Daima yuko hapo. Na ana wivu wa ajabu muombaji mlinzi, ana wivu wa ajabu na kile kitu anachoombea. Kwa sababu ni kitu ambacho anakuwa amepandiwa ndani yake, amepandiwa ndani yake. Ni kitu ambacho asipoomba anajisikia kabisa kwamba ni kama vile amefanya kosa fulani. Lakini muombaji ambaye sio mlinzi, akiomba ni sawa, asipoomba ni sawa. Lakini muombaji mlinzi ni mtu ambaye wivu wake ni mkubwa kwenye kitu anachokiombea. Ana wivu mkubwa kwenye kitu anachokiombea. Na raha yake ni kuona maendeleo ya kile kitu. Asipoona maendeleo ya kile kitu, anasikia kuumia sana moyoni. Hao ni waombaji walinzi.
Na kile anachokiombea kikiharibika, anaweza akaumwa. Sio akaumwa ugonjwa, akaumwa huku ndani, kateseka sana kwamba huu uharibifu umetokeaje na umetokea kwa nini, umepita wapi? Haleluya. Okay, Mathayo anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nataka uone ili ufalme wa Mungu uje, lazima aweko muombaji amesababisha. Ufalme wa Mungu hauji isipokuwa amekuwepo wa kusema uje. Kwa hiyo muombaji ndiye mwenye uwezo wa kuupokea ufalme na kuuleta. Tunauleta ufalme wa Mungu kwa njia ya maombi. Na tukiomba kwa maombi yanayolenga kuuleta ufalme, kuna namna ya kuomba. Kuna namna ya kuomba. Na leo tutaanza kuangalia namna ya kuomba. Namna ya kuomba. Sababu sasa unaweza ukataka kuomba, lakini maombi ya kuleta ufalme kuna namna ya kuomba. Na kama ulikuwepo jana asubuhi, maana ibada ya kwanza nilikuwepo, ibada ya pili nilialikwa mahali, kwa hiyo sikuwepo. Nilienda mahali kwenda kuhudumu kwenye kile kipindi cha ibada ya pili. Namshukuru Mungu, wale waliokuwepo walihudumiwa na mtumishi wa Mungu aliyekuwepo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini waliokuwepo kwenye ibada ya kwanza tuliongea kidogo jambo hili ambalo nakusemesha sasa, na tukaangalia kwamba kuna maombi ya kuleta ufalme na kuna maombi ya kuendeleza ufalme. Ili ufalme uendelee unahitaji maombi, na ili ufalme uje unahitaji maombi. Na maombi ya kusababisha ufalme uendelee ni maombi ya kudumu. Tulisoma kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya 4 mstari wa 2. Anasema dumuni sana kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba. Ameongea sentence mbili. Dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba. Usifikiri amekosea, au usifikiri ni kitu kile kile ameongea. Ameongea vitu viwili kwenye sentence moja. Kudumu katika kuomba ni kitu kingine na kukesha katika kuomba ni kitu kingine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tutakapoanza kutembea hapo, tutaingia kwa ndani kidogo hapo, maana tuna safari ya miezi mitatu. Hatutakimbia spidi sana ya kunena, tutaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka tupate chote ambacho Mungu anataka tupate. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa nitaongea na wewe juu ya namna ya kuomba, namna ya kuomba ili ufalme wa Mungu upate kuja. Namna ya kuomba ili ufalme wa Mungu upate kuja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kama ulikuwepo tangu mwanzo wakati tukiweka msingi wa somo hili, niliongelea ufalme wa Mungu katika maeneo makuu matatu. So unakumbuka? Wangapi wanakumbuka tuliongelea maeneo makuu matatu? Okay, asante sana. Tuliona ufalme wa Mungu ndani ya mtu, ufalme wa Mungu ndani yetu. Kitabu kile cha Luka ile sura ya 17 mstari wa 20 mpaka 21. Anasema hamtasema ufalme wa Mungu uko kule wala uko huku, maana ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ndani yetu. Na tukaongea juu ya ufalme wa Mungu katika kitu au vitu. Na tuliangalia ile Zaburi ya 103 Namna ambavyo ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Unatawala vitu vyote. Maana yake vitu vinaweza vikabeba ufalme. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Akamwambia ili kitu kibebe ufalme lazima kiwekwe wakfu kwa ajili ya huo ufalme, lazima kiwe wakfu. Unapoweka kitu wakfu, maana yake unakiunganisha na ufalme, na kile kitu kinabeba ule ufalme kuanzia pale. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Chochote ambacho kimeunganishwa na ufalme wa Mungu kimebeba ufalme wa Mungu. Chochote ambacho kimeunganishwa na ufalme wa giza kimebeba ufalme wa giza, iwe unajua au hujui. Kwa hiyo kinakuwa ni kitu, lakini kilichobeba kitu kingine. Kile kilichobebwa huwezi kukiona kwa sababu ni cha kiroho, lakini kitu kinaweza kikaunganishwa na kikabeba. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Saa nyingine leso zilikuwa zinatoka kwenye mikono ya Paulo zinakuwa zimebeba uponyaji, watu wakizigusa wanapona. Huwezi kuona ule uponyaji kwa macho kwa sababu uponyaji ni jambo la kiroho, lakini unaweza ukabebwa na leso. Elewa, kama leso inaweza ikabeba uponyaji, basi kitu kinaweza kikabeba kitu kingine chochote kisichoonekana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kikishaunganishwa na ule ulimwengu, kinakaa pale kuwakilisha ule ulimwengu. Kikiunganishwa na ulimwengu wa roho upande wa Mungu, kinawakilisha ufalme wa Mungu na nguvu zake. Kikiunganishwa na ufalme wa giza, kinabeba hivyo hivyo na nguvu zake. Kwa hiyo mtu anaweza akazungumzia kitu na akakupa hicho kitu, wewe unafikiri umepokea kitu, kumbe umepokea kitu kingine ndani ya kitu ulichopokea. Na kama ni kibaya kikakumaliza, kama ni kizuri kikakuinua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tuliona cha tatu, tuliona ufalme wa Mungu katika eneo. Sasa leo nitaongea na wewe juu ya ufalme wa Mungu ndani yetu na katika eneo, unavyopatana na unavyoenenda pamoja. Ukitaka kuzungumzia ufalme wa Mungu ndani yako, huwezi kuacha kuzungumzia ufalme wa Mungu katika eneo. Kuna wakati mwingine ili ufalme wa Mungu uwe kwetu, lazima kwanza uwe kwenye eneo. Na nitakuonyesha ushirikiano uliopo kati ya ufalme wa Mungu kuwa ndani yetu na ufalme wa Mungu kuwa kwenye eneo ambalo linatuhusu. Na namna ambavyo kama eneo haliko sawa, ufalme wa Mungu unaweza usidumu ndani yako. Nilikwambia iko tofauti ya kuwa na wokovu na kuwa na ufalme. Wokovu ni chombo cha ufalme. Ni moja ya kitu katika ufalme. Naongea na mtu mmoja. Ni kama vile unaweza ukawa na nguvu za Mungu lakini usiwe na Mungu. Si Biblia inasema mtakeni Mungu na nini? Maana yake Mungu anaweza akaruhusu nguvu zake ziende mahali yeye asiwepo. Ndio maana unaweza ukaona mtu anafanya kazi za Mungu na huyo mtu ni mbovu kweli, lakini anafanya kazi za Mungu zinaenda. Nini kinafanya kazi pale? Sio Mungu hayupo, lakini nguvu zake zipo. Na kimalizana na kazi, akifika kule kwa Mungu, Mungu anamwambia ondoka kwangu, mimi sikujui. Unijui, mbona nilifanya miujiza, mbona nilitoa na unabii? Anasema sawa, nilikubebesha nguvu ili wahudumie watu wangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Sasa leo nitaenda kuzungumza juu ya maombi ya matengenezo. Tuko kwenye maombi na ufalme wa Mungu. Na tunaanza na namna ya kuomba, namna ya kuomba. Na nitazungumza juu ya maombi ya matengenezo. Wakati ufalme wa Mungu unataka kuja mahali, kitu cha kwanza ni kufanya matengenezo. Matengenezo ni kitu cha kwanza kabla hujaualika ufalme wa Mungu mahali popote unapotaka kuualika. Matengenezo yasipokamilika, ufalme wa Mungu hauwezi kuja. Kinachosababisha ufalme wa Mungu kuja au kutokuja sio kwa sababu tumesema uje, ni kwa sababu matengenezo yamekamilika.
Kabla uwanja hujakamilika huwezi kukaribisha ndege. Ukiona ndege zinatua, uwanja umekamilika. Naongea na mtu mmoja. Hivi kipi kinatangulia? Ndege zinaanza kutua au uwanja unatengenezwa? Sasa usialiko ufalme wakati hakuna uwanja. Na ufalme hauwezi kushuka mpaka uwanja wa ufalme umekamilika. Matengenezo yakikamilika, ufalme unakuja. Kabla matengenezo hayajakamilika, hata ukiuhitaji hauwezi kuja. Kwa hiyo gharama kubwa sana ni ya matengenezo kuliko kuleta ufalme. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Gharama kubwa ni kutengeneza uwanja wa ndege, sio kutua kwa ndege. Kutua kwa ndege ni kitu rahisi, ni rubani tu anaishusha hapo. Lakini gharama za kutengeneza uwanja, hasa ikute ni uwanja wa ndege kubwa, gharama yake ni kubwa sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo gharama kubwa sana kama kanisa ni kufanya matengenezo yanayoruhusu ufalme wa Mungu kujifunua duniani. Na mchana nilipokuwa nimetulia mbele za Bwana, Bwana akaniambia nahitaji matengenezo sana kwa watu wako. Akasema hivyo. Nahitaji matengenezo sana kwa watu wako. Na ndio maana unabii ulipokuwa ukitoka pale, nilikuwa naelewa kitu gani Mungu anaongea. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Tunapotaka kumleta mfalme na ufalme wake, lazima tukae mkao unaofanana na kile tunataka kije. Usimwalike Mungu wakati hujakaa sawa. Akija utaumia. Israeli walilia sana, Mungu njoo tuokoe, Mungu njoo tuokoe. Alienda. Angalia walikufa wangapi. Si walilia na Mungu akamwambia nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia kilio cha watu wangu. Nimeshuka ili niende nikawaokoe. Na ukweli alishuka akaenda kawaokoe. Lakini angalia alipoanza kutembea nao, walikuwa wanadondoka kama sijui hata kuku wa kideri afi hivyo. Saa nyingine wanakufa 14,000 kwa siku moja, 14,000. Wanatoka wanaume 600,000 wanafika wanaume wawili. Usimwalike Mungu kama hauko tayari kutembea naye. Mungu akishuka mahali kuna adabu anayotaka aione hapo. Na ndio maana kumuita Mungu ni rahisi, kukaa na Mungu ni kazi sana. Naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Kama hatujawa tayari kukaa naye, tusimuite aje. Naelewa huwezi kusema Mungu ufalme wako uje alafu Mungu abaki mbinguni. Hakuna ufalme bila mfalme. Kinachosababisha ufalme ni mfalme kuwepo. Mahali penye mfalme pana ufalme na mahali penye ufalme pana mfalme. Hao wawili hawawezi kutengana. Huwezi kusema kuna serikali lakini hakuna rais. Naongea na mtu mmoja. Ukitaja serikali, iwe unajua hujui, kila serikali ina rais wake. Ukitaja tu ufalme, maana yake mfalme yupo. Na ukitaja mfalme lazima ufalme wake uonekane. Na ndio maana Yesu anaweza akaja kama Bwana, lakini akija kama mfalme kama mkao mwingine. Akija kama Bwana, wewe ni mfanyakazi wake. Anakuja kwa ajili ya kazi. Na anaweza akaja kwa ajili ya kazi na asitawale. Hivi naongea na mtu mmoja. Kufanya na wewe kazi haimaanishi kwamba mimi ni mtawala wa hilo eneo. Nafanya kile ambacho kimenileta, nikimaliza naondoka. Kwa hiyo ukisema Yesu karibu kama Bwana, anakuja kazini. Na yeye ananyookea kazi. Akimalizana na kazi hawezi kaa hapo. Inategemeana na kwamba tunataka Yesu ajifunue kama nani. Ukishasema Yesu njoo kama mfalme, mazingira lazima yakae mkao wake. Kwa sababu akija kama mfalme anakuja kutawala. Haji tu kufanya kazi na kuondoka.
Ni kama unatawaza hilo eneo, na ukisema Yesu karibu kama mfalme ndani yangu, maana yake ni kama unajitawaza wewe mzima mzima uwe chini yake. Halafu unamwambia Yesu karibu kama mfalme, halafu unataka kuendesha mambo kienyeji. Ukishasema Yesu karibu kama mfalme ndani yangu, maana yake umejitiisha chini yake. Mwenye maamuzi ya mwisho na maisha yako ni yeye. Hivi naongea na mtu mmoja. Kwani ulishawahi kusikia mtu anasema Yesu Kristo ni Bwana na mfalme wangu? Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu. Kipengele cha ufalme ni kizito. Mpaka usikie mtu akisema Yesu Kristo ni Bwana na mfalme wangu au ni Mwokozi na mfalme wangu. Atasema ni Bwana na Mwokozi. Maana yake tunatenda kazi pamoja na ameniokoa ili niende mbinguni. Lakini akiwa Mwokozi huwezi kukaa kienyeji. Lazima ukae kwenye discipline ya Mungu. Na ndio maana unaona kanisa liko shagarabagara tu, linafanya vituko na vituko na vituko. Unakuta mtu aliyeokoka anafanya vituko mpaka unashangaa kwamba hivi huyu mtu ameokoka anaenda mbinguni au anaenda Kariakoo? Kwa sababu kama mtu ameokoka na abadiliki kitabia, huyo mtu anaenda wapi? Unakuta mtu ameokoka anakunywa pombe. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Msalimie jirani yako, mwambie iko tofauti kubwa sana Yesu anapokujia kama mfalme na anapokujia kama Mwokozi na kama Bwana. Ni tofauti kubwa sana. Sasa siongei Yesu kama Bwana, siongei kama Mwokozi, simuongelei kama kuhani, namuongelea kama mfalme. Na akitua mahali mazingira yote yanakaa chini yake na kila kilichoko hapo kiko chini yake. Sikiza nikwambie, mtu akishapewa eneo kama mwekezaji, lile eneo ni la kwake mpaka mkataba umeisha. Unaweza ukaelewa kwa nini wawekezaji wengine wajeuri, watu wakiingia kwenye eneo wanapiga risasi. Ile eneo ni la kwake. Maana yake ni kama anakatiwa eneo kilomita kadhaa, anaambiwa hilo eneo liko chini yako. Kuanzia kilomita mraba hizi ni za kwako. Na ana uwezo wa kuweka sengenge, kajenga fence na akalimiliki kwa miaka kulingana na mkataba. Muda wote mkataba unaongea, hilo eneo ni la kwake. Hata yule aliyembinafsishia hawezi kwenda kufanya kitu chochote kule tena. Hivi naongea na mtu mmoja, hana cha kwenda kufanya kule. Na tunaposema Bwana njoo, wewe ni mfalme hapa, maana anakata hilo eneo. Anasema hili eneo liko chini yangu. Hili eneo liko chini yangu. Na shetani hawezi katiza wala kitu kingine hakiwezi kukatiza. Akikatiza inabidi ajieleze, wewe ni nani kwenye hili eneo sasa? Si unajua shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu. Lakini tukishamkatia Yesu plot yake, shetani hawezi pita hapo. Akitaka kupita anaulizwa wewe ni nani kwenye ile eneo? Wewe ni nani? Na ndio maana shetani hataki ufalme. Maana anajua ufalme tu ukishakuja kuna vitu ananyang'anywa. Kuna vitu hana haki navyo tena. Kuna vitu vinakuwa chini ya mwingine kabisa na hana nguvu ya kuviendesha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja. Sasa nataka niongee ufalme katika eneo na ufalme ndani ya mtu au ndani yetu unavyohusiana, na namna ambavyo katika maeneo yote mawili, katika eneo na ndani ya mtu, kunahitajika matengenezo ili kuruhusu ufalme uweze kujidhihirisha au uweze kujifunua. Ufalme katika eneo na ufalme ndani yetu unavyohusiana kwa karibu. Unavyohusiana kwa karibu. Ufalme ndani yetu na ufalme katika eneo unavyohusiana kwa karibu.
Elewa, Mungu akijilia eneo ni kwa ajili ya mtu. Na saa nyingine Mungu anahusiana na eneo kabla hajahusiana na mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie kuna wakati Mungu anahusiana na eneo kabla hajahusiana na wewe. Okay, ngoja kwanza niweke sawa hapo. Namna Mungu anavyoweza kuhusiana na eneo kabla hajahusiana na mtu. Kitabu kile cha Isaya. Isaya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Namna Mungu akija anaweza akajilia eneo na hapo hapo akajilia watu. Mungu anaweza akajilia eneo na hapo hapo akajilia watu. Na namna eneo linavyomruhusu Mungu kwa ajili ya watu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Adui akitaka kuharibu ufalme wa Mungu mahali, moja ya mahali atalenga kwanza eneo. Ufalme wa Mungu ukisha ondoka kwenye eneo, ufalme wa Mungu ndani yako unakosa namna ya kujidhihirisha vizuri. Tutaangalia kwenye Biblia. Karibu kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Ufalme wa Mungu katika eneo na ufalme wa Mungu ndani ya mtu au kwa watu unavyohusiana kwa karibu. Unavyohusiana kwa karibu. Biblia inasema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa Bwana, kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Mstari wa kwanza anazungumza juu ya watu, anasema tulizeni mioyo ya watu wangu. Mstari wa pili anasema semeni na moyo wa Yerusalemu. Hivi Yerusalemu ni mtu au ni mji? Okay. Mungu anaongea na watu na anaongea na mji ambao hao watu wanakaa. Na ukiangalia kilikuwa ni kipindi cha majilio ya Mungu kwa ajili ya kufanya hali fulani iliyokuwepo iondoke, kuleta hali nyingine mpya kwa wale watu. Na ile hali ya kwanza iliwasumbua kiasi ambacho mioyoni mwao hawakuwa na raha. Walikuwa wanapita kipindi kigumu sana ambacho kilisababisha mioyo yao ikavunjika. Ndani yao kukapata shida kubwa. Na Mungu anawaambia watumishi wake, anampeleka Isaya, anasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Maana wamepita kwenye kipindi ambacho mioyo yao imeteseka sana, lakini waambie mioyo yao sasa itulie. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na anawaambia nini kiliwapitisha kwenye ile hali waliopitia. Anasema ni kwa sababu dhambi zao ndizo zilizosababisha wao wapite hapo, lakini dhambi zao nimeshaziachilia. Na kwa sababu dhambi nimeziachilia na adhabu iliyoko juu yao imeondoka. Ni kama Mungu anasema naleta kipindi kipya kwa ajili yao. Lakini ninachotaka uone, Mungu anaongea na watu na Mungu anaongea na mji wao. Anaongea na watu, anaongea na Yerusalemu. Kwa nini aongee na watu na aongee na Yerusalemu? Maana yake kuna uhusiano wa ujio wake kati ya hao watu na huo mji. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Okay, fungua tena kitabu cha Ezekiel. Fungua kitabu cha Ezekiel. Ukitaka Mungu akae vizuri kwako, ukitaka Mungu akae vizuri kwenye familia yako, ombea mazingira yanayokuhusu. Mazingira yasipokaa sawa yananyima ufalme wa Mungu kukaa sawa kwa watu. Maana yake mazingira yanaweza yakamsukuma Mungu na ufalme wake akaenda mbali na watu. Mazingira.
Ndio maana anaongea habari za watu na hapo hapo anaongea habari za mazingira yao. Anawaambia watu wangu na watulieni mioyo yenu sasa. Alafu anasema ongeeni na moyo wa Yerusalemu, maana wakati nikiwajilia watu wangu nitajilia na mji wao. Haleluya. Okay, kitabu cha Ezekiel 16. Nifuatilie vizuri kwa sababu kuna mahali Mungu anataka tuende. Haya maombi tunayokwenda kuomba sio maombi ya kawaida. Ni maombi yanayolenga kubadilisha kitu fulani na kitu kingine kuingia. Niko na mtu mmoja. Nataka nikufundishe sana leo ili uelewe. Uelewe tunaenda kuomba kitu cha aina gani. Hakuna kitu kigumu kama kumuingiza mtu bila kumpa ufahamu kwenye maombi, kwa sababu atakuwa anapayuka. Kupayuka sio kupiga kelele, ni kuomba bila picha inayotosheleza kitu unachokiombea. Ndio maana Daniel alipoomba, Mungu alipopima maombi, alijua kwamba kuna ufahamu umekosekana. Akamwambia malaika, peleka akili apate ufahamu. Maana yake picha anayoomba nayo sio sahihi. Nashindwa namna ya kujibu kitu anachoomba. Kabidi malaika aende ampelekee akili, amsemeshe kitu ambacho kitaset mind yake, ajue namna ya kuomba kwa namna ambavyo Mungu atajibu kila anachotaka kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Naongea na mtu mmoja. Kitabu kile cha Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kuna kitu nataka uone hapo. Kuna kitu nataka uone hapo. Uhusiano uliopo kati ya mtu na eneo, kati ya mtu na eneo, wakati wa ufalme wa Mungu unapotaka kuja. Ufalme wa Mungu unapotaka kuja, haya mambo mawili yanaenda pamoja: eneo na watu, eneo na watu, eneo na watu. 16 anasema hivi, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Nimekwambia Yerusalemu ni mji, ni sawa sawa. Anasema ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Maanake anaongelea juu ya waanzilishi wa mji. Yule mtu anayeanza mji anamata sana huo mji kufanana utakavyofanana, maana yeye ndio foundation ya mji, na misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Kwa hiyo Mungu anaongelea Yerusalemu, lakini anaongelea wale watu wa kwanza kuanza kuishi pale. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naongea na mtu mmoja. Ukiona mji ni mgumu, peleleza msingi wa huo mji. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mika, Mungu alipotaka kushughulika na Samaria, Mungu alisema nitafunua misingi yake. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 4 anasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukikaagaa katika damu yako, nikakwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nakwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu. Hapo anaongea na nani sasa? Sema anaongea na watu. Sema anaongea na watu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Pale mwanzo ameongea na mji, anaongea sasa na watu walioko ndani ya mji, ambao maisha yao kuna namna yana shida, Anaongelea asili ya kutokea kwa mji na anaongelea asili ya kutokea kwa watu. Ukishaona Mungu anaongelea habari za kitovu, anaongelea habari za mtu tangu tumboni. Hivi naongea na mtu mmoja. Elewa, kuna namna Mungu anashughulika na mtu akiwa tumboni. Na kuna mambo ambayo mtu asipofanyiwa akiwa tumboni, hayo mambo huwa yanamwathiri akishazaliwa. Ndio maana alimwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua, ukiwa kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Alimtakasia tumboni, hakumtakasa baada ya kuzaliwa. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Sasa kuna watu ambao hawakupata hiyo neema ambayo Yeremia aliipata. Kwa hiyo wanatokeza huku duniani wakiwa na kila kitu. Sasa Mungu anaongea na wao, anasema hukuoshwa kabisa, hukukatwa kitovu. Ulishawahi kuona mtu yuko duniani hajawahi kuoshwa? Mtoto akishazaliwa tu kitu cha kwanza wanamuosha. Kitu cha kinachofuata ni kukatwa kitovu. Akimaliza kukatwa kitovu mtoto anaoshwa. Halafu anaviringwa kwenye nguo. Hapa anasema hujaoshwa, hujakatwa kitovu wala hukuviringwa kwenye nguo. Sasa nitakapokuwa nazungumzia asili ya kuzaliwa kwako, tutaona hicho kitu ambacho Mungu anaongea. Kwa sababu kuna watu ambao wasiposaidiwa kwenye asili ya kuzaliwa kwao, kuna mahali hawawezi kuona ufalme wa Mungu na utukufu wao, kwa sababu asili yao inakataa. Kuna watu asili ya kuzaliwa kwao inakatana na aina ya maisha ambayo ufalme unao kwa ajili yao. Usipowasaidia kwenye asili ya kuzaliwa kwao, hawataweza kuishi na ufalme. Hawataweza kuona yale mambo ya ufalme yakitenda kazi kwao, kwa sababu asili inakatana. Naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo hapo Mungu anaongelea asili ya mambo mawili, asili ya mji na asili ya watu, na namna ambavyo vile vitu vilitakiwa vishughulikiwe kwa sababu ya ule utukufu aliotaka kuufunua. Ngoja tuendelee, ngoja tuendelee. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Anasema mstari wa 6, anasema nami nilipopita karibu na wewe nikakuona ukikaakaa katika damu yako, nikakwambia japokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nikakwambia japokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nalipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuambia, nikakufanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya rangi ya tarasa, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ukapambwa kwa dhahabu na fedha. Hapo ni mahali pa uchumi sasa. Na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya tarasa. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikia hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu.
Nachotaka uone hapo, Mungu anaongelea vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaongelea Yerusalemu kama mji na anaongelea wenyeji wake ambao ni Israeli kama taifa. Na mwanzoni anaongelea shida iliyopo kati ya mji na shida iliyopo kwa watu wake. Na anaongea namna ambavyo anashughulika na ile shida na namna ambavyo ile shida ikiondoka hao watu wataonekanaje, uzuri watakao kuwa nao, na namna ambavyo watafanikiwa kiuchumi, na namna ambavyo sifa yao itaenda sana katika mataifa, na namna watafanikiwa mpaka watafika kwenye cheo cha kifalme. Na anasema kwa sababu ya uzuri wa utukufu wake ambao ndio ulikuwa kama vazi. Aliposema na alipita karibu na wewe nikakufunika na vazi. Vazi la Mungu maana yake utukufu wake. Naongea na mtu mmoja. Adamu alipojiona uchi, sio uchi wa kawaida, maana alikuwa uchi tangu hapo. Kilichoondoka kwa Adamu na Eva mpaka wakajiona huko uchi, maana yake utukufu wa Mungu uliondoka. Hivi naongea na mtu mmoja. Utukufu ni kama vazi. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya ule utukufu ulikuwa mzuri mno. Lakini naomba nisiingie ndani sana hapo, maana hapa mbele tutaongea sana. Nachotaka tu nikuonyeshe ni namna ambavyo Mungu anaongelea mji na anaongelea watu. Kuna uhusiano uliopo kati ya eneo kuwa na Mungu na watu kuwa na Mungu. Kuna uhusiano. Kuna uhusiano kati ya eneo kuwa vizuri na watu wa mahali hapo kuwa wazuri, kuanzia rohoni mpaka mwilini. Kanisa haliwezi kuwa na upenyo mkubwa kama eneo halijashughulikiwa. Ili kanisa liwe na upenyo, lazima eneo liwe na upenyo kwanza, kwa sababu eneo lina makatazo. Eneo likiwa na makatazo, watu wa hapo mahali hawasogei. Breakthrough ya eneo ni breakthrough ya watu pia. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Fungua kitabu cha Yeremia. Fungua kitabu cha Yeremia. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Kitu nitakachokuomba, ukienda mahali penye Mungu, ombea ufahamu wako ili ukienda hapo uelewe. Kwa sababu sio vile umesikia, ni vile umeelewa. Na sio vile umeelewa tu, ni vile utaenda kutenda baada ya kuelewa. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 7. Nachotaka uone ni uhusiano uliopo kati ya mazingira kimungu na Mungu kwa watu wake. Kuna uhusiano kati ya mazingira kimungu na Mungu pia kwa watu wake. Kwa hiyo Mungu atahusiana na watu wake kwa kiasi gani? Pia mazingira yanamata. Na kuna uhusiano uliopo kati ya mazingira na hao watu kufanikiwa kwao. Niko na mtu mmoja nafikiri. Kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 29 mstari wa 7. Anasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwa mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani ya mji ule ninyi nanyi mtapata amani. Hazungumzi juu ya kuombea watu kwanza, anasema kuombea mji. Anasema kwa sababu ya mji ulivyo ndivyo watu wake watakuwa. Kwa hiyo kuna namna watu wako, kwa sababu ndivyo eneo wanaloishi ndivyo lilivyo. Ninaongea na mtu mmoja. Mungu akija anagusa vitu viwili kwa wakati mmoja. Anagusa watu wake na anagusa eneo lao. Mungu akigusa watu, kuna vitu watu hawawezi kuviona kwa sababu eneo haliko sawa. Fungua Zaburi ya 65, ambao ndio zaburi Mungu ametupa kama nanga ya roho kwa mwaka huu. Kama nanga ya roho kwa mwaka huu. Zaburi ya 65. Hiyo zaburi ishike sana. Ni nanga ya roho kwa mwaka huu. Ni nanga ya roho yako kwa mwaka huu. Kitabu hicho cha Zaburi ya 65 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Anasema umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka. Maana ndiwe uitengenezaye ardhi, matuta yake wayajaza maji, wapazawazisha palipo inuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Nachotaka uone, Mungu anaijilia nchi, sio kwa ajili ya nchi, ni kwa ajili ya watu wake. Lakini anaanza na nchi, haanzi na watu. Halafu anasema hiyo nchi kwa sababu nimeijilia. Angalia mstari huo wa 9, ule mstari wa hapo chini yake. Ngoja nisome huo mstari wa 9 wote. Anasema umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka. Manake ameijilia nchi kwa sababu ya watu. Lengo ni watu, sio nchi. Utajiri sio kwa ajili ya nchi, utajiri ni kwa ajili ya watu. Lakini ili watu wake wawe matajiri, angalia, hajilii watu, anaijilia nchi. Hivi naongea na mtu mmoja. Alafu anasema hivi, huo mstari unaofuata anasema maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Nachotaka ni hilo neno, wewe ndiwe uitengenezaye ardhi. Anasema Mungu anaitengeneza ardhi. Maana yake saa Mungu anapotaka kuja na ufalme wake, nchi inahitaji matengenezo, ardhi inahitaji matengenezo. Tunazungumza juu ya maombi yanayolenga matengenezo. Ili Mungu alijilia eneo, eneo linahitaji matengenezo. Anasema Mungu ameijilia nchi, lakini angalia, anazungumza kwamba ardhi ya hiyo nchi inahitaji matengenezo. Udongo unahitaji matengenezo. Kwa lugha nyingine, udongo unaweza ukaharibika kiroho. Unaweza usione uharibifu wa damu na nyama, lakini kwenye roho Mungu anaona vitu vya kutengeneza kwenye ardhi. Na kwamba hivyo vitu visipotengenezwa, Mungu anaweza asiijilie hiyo nchi. Mungu anaweza asiijilie hiyo nyumba. Mungu anaweza akasijilie hilo kanisa. Mungu anaweza asimjilie huyo mtu. Kwa sababu ardhi ya mahali inakatana na kile anachotaka kukijilia. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Fungua Biblia yako kitabu kile cha ardhi ni ya muhimu sana kufanyia matengenezo. Mungu akitaka kuja, matengenezo ni lazima. Kuna toba ya eneo ambayo inasababisha eneo lifike mahali lifae kutumika kwa matumizi ya Mungu. Sio kila eneo linafaa kutumika kwa matumizi ya Mungu. Linahitaji matengenezo kabla ya matumizi. Sema ameitengeneza ardhi. Sema ameitengeneza ardhi. Wewe ulishawahi kumuona Mungu anaitengeneza ardhi? Na kama ardhi inatakiwa kutengenezwa, maana yake ardhi inaweza ikabeba kitu cha kiroho, aidha kibaya au kizuri. Na ardhi ikibeba kitu cha kiroho kibaya, kabla haijafanywa matengenezo, haiwezi kutoa kitu kingine cha kiroho kizuri mpaka itengenezwe kwanza. Ikishafanywa matengenezo, inahamishwa kutoka kwenye kitu cha kwanza kuruhusu kitu cha pili kiendelee. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Mungu alimwambia Yeremia, nimekuweka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Maana yake kuna vitu viko kwenye ulimwengu wa roho vinazuia kitu kingine cha ulimwengu wa roho kisifanyikiwe hapo. Na ili hicho kifanikiwe lazima ardhi ishughulikiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jamani, naongea na mtu nafikiri.
Kitabu kile cha Kutoka. Kabla ya kitabu cha Kutoka, fungua kitabu cha Mwanzo. Salimia mwenzako, mwambie Mungu anaifikia ardhi saa nyingine kabla hajamfikia mtu. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Nchi kuna saa inahitaji matengenezo, na isipotengenezwa inashindwa kubeba kitu cha kimungu, inashindwa kubebeshwa kitu cha kimungu. Kwa hiyo ufalme ukija unashindwa kukaa kwenye ardhi ambayo haijatengenezwa kwa ajili ya huo ufalme. Kwa hiyo inabidi kwanza itengenezwe kabla haijabeba kitu kingine. Kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwanzo 3:8. Mwanzo 3:8. Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akifanya nini? Akifanya nini? Okay. Hebu tumalize. Akifanya nini? Akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani, Bwana asiwaone. Kwa haraka naomba piga mahesabu. Mungu alihusiana na nchi kabla au alihusiana na Adamu? Mungu alihusiana na nchi kabla hajahusiana na Adamu na Eva. Alikuwa anatembea kwenye bustani. Kwa hiyo Mungu alikanyaga nchi kwanza kabla hajaanza kuongea na Adamu. Ardhi ilimpokea kwanza, ndipo akamwendea Adamu kama awamu ya pili. Kwa lugha nyingine, Mungu akitaka kutua akakuta ardhi haifai, anaweza asimuendee mtu, maana ardhi inamkataza. Kwa hiyo Mungu alitua kwanza kwenye ardhi, ndipo akaenda kwa watu. Elewa, hata kama ni mgeni wako anatoka mbali na iwe anakuja na gari, iwe anakuja na ndege, ndege inatoa kwanza kabla hujampokea mgeni wako. Kwa hiyo ardhi inampokea mgeni wako kabla yako wewe. Akishatoka kwenye ndege akikanyaga ardhi, ndipo anakufuata wewe. Mungu kuna saa anahusiana na ardhi kwanza kabla hajahusiana na mtu. Hivi niko na mtu mmoja? Niko na mtu mmoja. Kwa hiyo ardhi inaweza ikatoa katazo la Mungu kuwepo au awepo. Ndio maana anasema lazima udongo au ardhi ifanyiwe matengenezo ili imruhusu Mungu kukanyaga. Okay. Fungua kitabu kile cha Kutoka sasa. Kitabu cha Kutoka. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nazungumza juu ya ardhi na mwanadamu vinavyohusiana kuupokea ufalme. Wakati ufalme unakuja, ardhi na mwanadamu vinashirikiana kuupokea. Kimoja kinaweza kikakataza ufalme usije. Kimoja kinaweza kikakaa sawa, kingine kama hakiko sawa, ufalme unaweza usitue. Na ukitua unaweza usidumu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yetro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horeb. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Mstari wa 3. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kwamba amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu. Nachotaka uone, Mungu alihusiana na nchi kabla hajahusiana na Musa. Hivi niko na mtu mmoja. Mungu aliitembelea nchi kabla hajamtembelea Musa. Mungu aliitakasa nchi kabla hajaanza kuongea na Musa. Ndio maana kuna uhusiano uliopo kati ya ardhi ulipo na kumsikia Mungu. Umesikia kitu nimesema? Kuna uhusiano uliopo kati ya eneo ulipo na sauti ya Mungu. Eneo linaweza likakata sauti ya Mungu. Mungu kabla hajaongea na Musa, Mungu aliijilia ardhi ya mahali pale. Na Musa alipogeuka aone maono, maana alikuwa hajasikia sauti, aliona tu kijiti kinawaka, lakini mbona lile chaka liungui? Akayastaajabu yale maono. Alipotazama yale maono, katikati ya kile kichaka kinachoungua sauti ikatoka. Angalia kitu ilichomsemesha. Haikumsemesha juu ya maagizo, ilimsemesha kwanza juu ya yeye kuhusiana vizuri na eneo ili amsikie Mungu. Anamwambia hilo eneo ambalo umesimama, ufalme umeshakuja hapo. Mimi mfalme nipo na eneo limeshapokea ufalme, na eneo limeshatakasika, limeshatengenezwa. Hiyo ardhi imetengenezwa kwa ajili yangu. Na wewe unataka kuhusiana na mimi na ardhi, vua viatu vyako. Naongea na mtu nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachotaka nikuonyeshe ni namna ambavyo udongo, ardhi unaweza ukahusiana na ufalme na mwanadamu kwa wakati mmoja, na namna ambavyo ardhi inaweza ikafika mahali ikakataana na ufalme, na ufalme ukashindwa kukaa na wewe kwa sababu ardhi ya mahali ulipo haiwezi kukaa na ufalme ambao unaualika, na ukaona ufalme wa Mungu kwa udogo sana kwa sababu ardhi inakataana. Ukitaka kuleta ufalme uwe na nguvu, shughulika na ardhi ya mahali ulipo. Shughulika na ardhi ya nyumbani kwako, shughulika na ardhi ya hapa kanisani, shughulika na ardhi ya kila mahali ambapo unataka ufalme wa Mungu uwepo. Shughulika na ardhi ya kazini kwako, kwenye eneo lako la biashara. Shughulika na ardhi ya mahali ambapo umeajiriwa, shughulika na ardhi. Ukifanya matengenezo ya ardhi, ardhi inaruhusu Mungu kujifunua. Niko na mtu mmoja. Okay, fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 9 mpaka wa 14. Nazungumza juu ya maombi yanayolenga matengenezo, na maeneo mojawapo ya kutengeneza ni pamoja na ardhi. Ardhi huhitaji matengenezo wakati wa majilio ya Mungu kwa watu wake. Mungu anapokuja, ardhi ni ya muhimu sana, iwe na sura inayofanana na Mungu mwenyewe anayekuja. Kilichofanya Mungu ajifunue sana kwa watu baadhi ni eneo walilokuwa lilivyokuwa. Kumbuka Yakobo alimkuta Mungu kwenye eneo. Alipolala pale akakutana na Mungu. Mungu alikuwa kwenye eneo. Na yeye mwenyewe akasema mahali hapa panatisha kama nini. Maana alijua kabisa kwamba ni kama amelala mahali ambapo pako ufalme wa Mungu uko pale. Na wasomaji wa Biblia wanaelewa ufalme wa Mungu ulikuja pale kwa sababu ya madhabahu aliyoijenga Ibrahim, akaliitia jina la Bwana. Ile madhabahu ilileta ufalme wa Mungu na ukawa permanent pale. Yakobo anaenda kulala pale, anakutana na ufalme. Na kwa sababu amelala eneo ambalo ufalme upo, ufalme ulijifunua kwa wepesi sana. Eneo linapotawaliwa na ufalme, mtu kuhusiana na ufalme inakuwa kirahisi sana kuliko eneo ambalo limekataana na ufalme. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Umepata Kumbukumbu la Torati. Ukitaka mbingu zijifunue, inua eneo unalotaka mbingu ijifunue kwa kiwango cha kutosha. Liombee kwa kina. Haleluya.
Na ndio maana haya maombi ya mwezi sio maombi ya kulipua, ni maombi ya kuchimbua. Saa nyingine itabidi uje na udongo unaokuhusu tuuombe. Ardhi ikishaitika, Mungu atakuitikia wewe. Takuonyesha kitu cha ajabu sana kwenye Biblia, kwamba Mungu anaweza akaitikia udongo kabla hajamuitikia mwanadamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na namna ambavyo ardhi inaweza ikamuondoa mwanadamu hata kama ikamuondoa Mungu hata kama mwanadamu ni yuko sawa. Ardhi isipokaa sawa, Mungu anaondoka. Kwa hiyo unaweza ukawa uko sawa, ukamkaribisha Mungu kwenye ardhi isiyo sawa, na Mungu akakatana na ardhi. Mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ameingia hoteli fulani. Alipolala kaona wale malaika anaotembea nao wako nje ya geti la hiyo hoteli. Akamuuliza Mungu, akamwambia Mungu, kwa nini malaika wamekaa getini? Kwa nini hawako na mimi huko ndani? Akamwambia mazingira ya hoteli. Unajua ilibidi usiku ule ule abadilishe hoteli, kalala hoteli nyingine. Alipoingia hiyo hoteli malaika wakaingia. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna maeneo mengine ukitaka kumpeleka Mungu, Mungu anagoma. Okay, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo hujawahi kufika mahali? Ukifika mahali ukiomba, maombi yanaenda. Ukienda mahali pengine, maombi yanakata. Maana yake ni kama Mungu anakuambia, hili eneo sihusiani nalo. Na kwa sababu sihusiani nalo, siwezi kuhusiana na wewe. Ghafla unapata ugumu wa ajabu sana kwa mambo ya rohoni ukiingia eneo fulani. Ukiingia eneo lingine, mambo ya rohoni yanaenda hivi. Kuna uhusiano uliopo kati ya eneo na uwepo wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa 9 mpaka wa 14, Biblia inasema, utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marako, jilinde na kila neno baya, jilinde na kila neno baya. Akiwako kwenu mtu awaye yote asiyekuwa tohara kwa ajili ya yaliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji. Kuoga maji kibibilia maana yake kujitakasa. Yeye ataoga maji, na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uatamapo nje uchimbe kwa lile jembe, na kugeuka na kufunika kikutokacho. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe, na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako. Hajasema uwe mtakatifu, anasema kiwe kitakatifu. Na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Nataka uone mazingira yanaweza yakamuondoa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana anatoa utaratibu wa Israeli kukaa kwenye mazingira ambayo yeye na yeye atakuwepo. Anasema mazingira yafananeje ili yeye awepo kwenye yale mazingira, na kwamba yale mazingira yasipofanana na vile anataka, anaweza akaondoka katika Israeli. Kilichomuondoa sio watu, kilichomuondoa ni mazingira. Kwa hiyo mazingira yanamtunza Mungu na mazingira yanaweza yakamuondoa Mungu. Ukitaka kumuona Mungu na baraka zake, jifunze kuombea mazingira. Tumalizie kile kitabu cha Kutoka sura ya 24, Kutoka 24. Haleluya. Nazungumza juu ya matengenezo ya ardhi, matengenezo ya ardhi. Tuko kwenye namna ya kuomba, tuko kwenye maombi ya matengenezo.
Na tunaangalia juu ya matengenezo ya ardhi kwa ajili ya majilio ya Bwana kwa lengo la kubariki watu wake. Unaweza ukaomba Mungu abariki biashara. Kama biashara iko kwenye eneo ambalo Mungu hawezi kuhusiana na hilo eneo, elewa pia Mungu hawezi kuhusiana na biashara. Kabla Mungu hajahusiana na biashara, na anahusiana na eneo la biashara. Eneo la biashara linaweza likamuondoa Mungu na biashara ikakwama. Na ukamuuliza Mungu maswali, Mungu kwa nini biashara iende? Anakuambia eneo lako halinipi mimi kuwa huru kuwa kwenye biashara yako. Watu wengi sana wanamuinulia Mungu biashara, wachache wanamuinulia Mungu eneo la biashara. Sasa wanashangaa kwa nini Mungu hakai kwenye biashara. Naelewa kama Mungu hakai kwenye biashara, maana yake hafanyi kazi na wewe kwenye hiyo biashara, utafanya mwenyewe. Naelewa kupata mema ni Mungu kufanya kazi pamoja nasi. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jamani, naongea na mtu mmoja. Kuna mtu anaelewa kitu naongea? Msalimie mwenzako, mwambie eneo lako linaamua uwepo wa Mungu pamoja na wewe. Kitabu hicho cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 8 mpaka wa 11. Biblia inasema Musa akaitoa ile damu akanyunyiza, akasema, hii ndio damu ya agano aliyofanya Bwana pamoja nanyi katika maeneo haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamuona Mungu wa Israeli. Sema wakamuona Mungu wa Israeli. Sema tena wakamuona Mungu wa Israeli. Aya, Biblia inasema kwamba wakamuona Mungu wa Israeli, chini ya miguu yake palikuwa kama yakuti, palikuwa ni kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, ni kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Angalia lile eneo walilokuwa wanaombea, lilikuwa kama yakuti samawi, ni kama mbingu zile zenyewe kule mbinguni kwa usafi wa lile eneo. Angalia, kwa sababu ya usafi wa eneo nini kilitokea? Biblia inasema huo mstari wa 11, naye hakuweka mkono wake juu ya hao watu wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamwona Mungu wakala na kunywa. Mungu alihusiana na eneo kabla hajawabarikia kula na kunywa. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Kilichomfanya Mungu ajifunue kwa hao watu ni kwa sababu eneo lilikuwa linampa uhalali wa kuendelea kuwepo. Eneo linampa Mungu uhalali, na eneo linaweza likamfuta Mungu, likamuondoa. Kwa hiyo tukitaka Mungu awe permanent kwetu na ufalme wa Mungu uwe permanent kwetu, usije na kuondoka, lazima tujitengeneze sisi na tutengeneze eneo ambalo ufalme tunataka ukae. Unaweza ukaomba maombi ya kujitengeneza wewe, lakini kama hujatengeneza eneo, Mungu anaweza akaonekana kwa padogo sana, padogo sana. Kwa sababu eneo linamata, hasa wakati ufalme unapokuja, eneo linamata. Elewa, ufalme ni eneo ambalo mfalme anatawala. Mfalme hawezi kuja kama hana eneo. Wewe ni sehemu ya eneo, lakini eneo la ardhi lina umuhimu wake ili Mungu aweze kutawala vizuri. Na ili Mungu atawale, ardhi inahitaji matengenezo. Inahitaji nini? Matengenezo. Ikishatengenezwa, Mungu anakuja sasa kwa ajili ya kutajirisha. Na nikwambie, huu mwaka utakuwa mzuri kwa wale watu ambao wana uwezo mzuri wa kuweza kumtunza Mungu na kutembea na Mungu. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Kuna neema yake iko kwenye mwaka huu, lakini sio kwa kila mtu. Tembea na ufalme vizuri. Kuna vitu utatafuta, ufalme utakuzidishia.